Kuwa star ni jambo jema sana na watu wengi tunatamani sana kuwa mastaa kutokana na yale mambo ambayo tunaona mastaa wetu wanayafanya, lakini pia ile heshima ambayo wako nayo kwenye jamii kwa jumla. Ukiwa mtu maarufu bwana, kila mtu anataka kutazame wewe kama mtu special kutokana na kile ambacho unakifanya, na ndio maana leo hii tunatoa viingilio vyetu kwenda kuwatazama wasanii wakitumbuiza kwenye matamasha mbalimbali. Yote hii ni kutaka tu kukata kiu yetu ile ya kuwaona. Of course tunashuhudia mara nyingi sana kuwaona mastaa mbalimbali wakiwa wanapigwa picha katika matukio mbalimbali. Yani wao wanapokuwepo kila sehemu, watu kupiga picha, kuwapiga picha ni kitu cha kawaida tu. Inawezekana akapigwa picha na professional photographer, lakini pia hata wewe tunaweza kunyanyua simu yako ukimwona Diamond, ukimwona Alikiba, ukimwona Vanessa, yani ukimwona yule mtu ambaye wewe umekuwa ukimshabikia sana, unajikuta kwamba unatamani kumpiga picha au mpige yote picha, selfie na stuff like that. Lakini kitu kimoja ningependa kukusanua leo hii kupitia hii trending ya Rick Media ni kwamba moja kati ya matumizi ya hizo picha za mastaa ambazo zimekuwa zikipigwa kwenye maeneo tofauti tofauti ni swala zima la kwenda kuziuza hizo picha. Wanauzaje, wanafaidika vipi, au ni nani ambaye ananunua hizo picha, ni nani ambaye anapiga hizo picha? Hapa hapa kupitia Rick Media tutazifahamu. Nikukumbushe tu wewe ambaye haujawa bado una familia wa Rick Media, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa umetisha zaidi. Jana bwana, kati napita pita zangu kwenye tovuti mbalimbali za picha duniani nikisaka picha za Diamond Platnumz, nikakutana na swala hili jipya ambalo nikaona kwamba ni vyema nikusogezee. Kwa upande wangu mimi liniweka mdomo wazi, liniacha na mdomo wazi sana, kwa sababu si kitu ambacho hata mimi mwenyewe nimekizoea au kuona swala kama hilo. Nilikuta picha za Diamond Platnumz akiwa kwenye red carpet ya MTV zikiwa zinauza. Ni tovuti kubwa sana ambayo inafahamika duniani kwa kuuza picha mbalimbali za mastaa au za matukio mbalimbali. Si nyingine bali ni Gettimages ambayo ni wapiga picha maarufu sana duniani by the way. Cha ajabu zaidi ambacho nilikiona ni kwamba picha moja ya Diamond Platnumz ilikuwa inauzwa dola za Kimarekani 499, yani tukiiconvert katika pesa za madafu ni kama shilingi milioni 1,100,000 na upuuzi kadhaa huko. So unaona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani watu ambao sisi tunawachukulia poa kwa namna moja ama nyingine, au tunawachukulia kawaida kwenye nchi zetu, lakini picha zao zina thamani sana. Wewe ujifikirie picha moja ya Diamond Platnumz inauzwa zaidi ya shilingi milioni 1,100,000 za Kitanzania. So picha ngapi za Diamond Platnumz umekutana nazo mitandaoni? Je, kama zote zingekuwa zinauzwa huko mitandaoni leo hii wasanii wetu wangekuwaje? Je, kama tungekuwa na wasanii ambao zaidi ya 20 ambao picha zao zinapatikana kwenye platform kubwa za kuuza picha kama hii ya Gettimages, tungekuwa wapi leo hii? Na huu ndio umuhimu wa kujenga brandi zetu, kujenga wasanii wetu, kuwasupport wasanii wetu, watu maarufu mbalimbali, ili mwisho wa siku waweze kupata, wanufaike kutokana na kazi yao ambao wanaifanya, na wakinufaika hivyo tunafahamu kwamba mtu kama Diamond Platnumz kupitia mafanikio ambayo amepata kwenye muziki leo hii ana record label ambayo kuna wasanii wengi ameweza kuwaibua kutoka mtaani kama Harmonize, Lava Lava, Rayvanny, ameweza kuwaibua kutoka mtaani na leo hii nao ni mastaa, nao wanatoa fursa pia kwa watu wengine. So hii ni thamani ambayo wasanii wetu wako nayo ambayo sisi pengine tunaichukulia poa sana. Hapo ndipo utaelewa faida ya kuwa maarufu. Kwa taarifa yako, ili kupiga picha na Gettimages tu sio kitu rahisi, yani for sure wasanii wachache ambao wanasemekana kwamba wana picha Gettimages, na kwa Tanzania, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz na Harmonize ndio picha zao zipo Gettimages, wengine wote picha zao haziko kule. Lakini pia nikujuze kuhusiana na matumizi ya picha hizi. Picha hizi mara nyingi watu wanaziweka kule, ni picha ambazo zina quality kubwa sana kwanza, na zinatumika katika makala mbalimbali au let's say kwenye magazeti, kwenye nini, unakuta mtu ananunua kule picha anaweka kwenye gazeti. Hairuhusiwi kutumia picha ya mtu hivi hivi bure. So mara nyingi unakuta makampuni makubwa kama haya yanapokupiga picha akiweka kule, kwa sababu anajua ni mtu maarufu, kuna watu watataka kutumia picha zako katika mambo mbalimbali. Let's say unaenda kupiga show sehemu fulani, watu watataka picha yako waweze kutengeneza tangazo, matumizi kama hayo kwenye magazeti, kwenye majarida mbalimbali, picha hizo zitatumika huko. So ndo maana unakuta picha kama hizi zinauzwa, ni picha ambazo zina quality sana. Najua ulikuwa ufahamu, kupitia Rick Media tumekusanua.